Kutokea area code +255, hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update yako nafahamika kama Danzo. Asante kwa kuendelea kutuchagua. Well. Kama utataja list ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava now time, basi jina la Ali Kiba hauwezi kuacha kutaja. Na kama utataja jina la Ali Kiba, basi hauwezi kuacha kutaja jina la Seven Mosha, kwa sababu ndo manager ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu sana, na ndo manager pia ambaye inasemekana mpaka akamsogeza Rockstar 4000 na vitu kama hivyo, akapiga kazi tofauti tofauti. Baadaye mwanzoni mwa mwezi huu Ali Kiba akafunguka kupitia 255 ya Clouds FM kudai kwamba amesimamisha kufanya kazi na Seven Mosha ni kutokana na sababu tofauti tofauti. So Seven Mosha atakuwa ni manager ambaye atakuwa anasimamia biashara zake tu nyingine, lakini sio muziki. Na hata kwenye bio yake ya Instagram Ali Kiba ametoa ile Rockstar na vitu kama hivyo, watu wakasema labda mkataba wake umekwisha na vitu kama hiyo. Baada ya kufungukia hivyo kwamba ameacha kufanya kazi na manager wake Seven Mosha, kumekuwa kuna sambaa picha zikimwonyesha Ali Kiba akiwa na dada mmoja hivi bonge bonge hivi, unamuona hapo kwenye picha. Sasa watu wamekuwa wakidai kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba huyo dada ndiye manager yake mpya, na watu wameenda so far na kudai kwamba manager huyo mpya wa Ali Kiba ana undugu wa karibu kabisa na bibie Jokate Mwegelo. So hizi ni story tu za mitandaoni ambazo zimekuwa zikiendelea zikidai kwamba huyo dada ambaye anaonekana sana kwenye picha na Ali Kiba na picha zao zimekuwa zikisambaa kwamba ndiye manager yake mpya. Hakuna ambaye ameprove mpaka sasa hivi kati ya Ali Kiba na huyo dada mwenyewe, na mpaka sasa hivi tunaendelea kutafuta nafasi ya kumpata Ali Kiba au huyo dada ili kupata ukweli zaidi kuhusiana na hii story. Sasa ili wewe kuwa wa kwanza kufahamu ukweli kuhusiana na hili swala, make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, na unakuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook @SamMisago, na Twitter tunatumia SamMisago TV, na tutakuwahabarisha. Trust me, see you next time.